Pengine ushawahi kujiuliza maswali mengi sana, vipi Harmonize aliwezaje kuilipa lebo ambayo alikuwa anaifanyia mara ya kwanza WCB, na kuja kuwa msanii anayejitegemea na kufungua record label mpya ya Konde Gang kirahisi tu. Sasa wiki hii mfanyabiashara na mmoja ya viongozi wa lebo ya Konde Gang Jembe ni Jembe, si ndivyo, amefunguka kuhusu kumsaidia star wa muziki Harmonize kulipa madeni yaliyokuwa akidaiwa na lebo yake ya zamani WCB, lakini pia pesa ya kufungua lebo ya Konde Gang. Sasa Jembe ni Jembe akifanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania, alisikika akisema kuwa nikiwa kwenye harakati nilikutana na Harmonize, aliniomba, alinieleza shida yake yote, changamoto alizokuwa nazo, aliniambia ndoto zake. Niliona na kijana mwenye kipaji, ana ndoto na vision nzuri. Niliona nahitaji kumsaidia. Nilimsaidia Harmonize wakati akifungua record label yake, alikuwa na uhitaji wa fedha. So nilitoa fedha nilimpatia ili aanzishe record label yake, hata kulipa madeni aliyokuwa nayo katika record label yake iliyopita. Amefanikisha. Nashukuru ni mmoja kati ya watu wanaochangia kukua kwa vipaji vya vijana hapa Tanzania. Alisikika Jembe ni Jembe kwenye moja ya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania. Sasa design kama Harmonize alikutana na Destiny Helper wake.